Msingi mteja wangu anaitwa Haruna Hussein Mapunda na yeye ni moja kati ya wale watuhumiwa wanne ambao wamekamatwa kwa makosa ya kufanya maandamano bila kibali, lakini yeye kama mwandishi wa habari na yeye alijikuta kwenye changamoto hiyo, lakini kwa sasa tumeweza kupigania kupata dhamana yake na hivi sasa yupo huru nje, lakini pia jeshi la polisi limemtaka kesho asubuhi saa 2 aweze kuja kuripoti tena kwa ajili ya kujua mwendelezo wa jalada lake limefikia wapi. Na sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, nikiwa kama wakili, tuko pia tunaendelea kupambana kuweza kujaribu kuangalia mwendelezo wa hilo jalada linaelekea vipi na limefikia wapi, na kama itafikia hatua ya kwenda mahakamani, basi tunajiandaa na mapambano ya kufika mahakamani na kuweza kuona haki inatendeka dhidi ya mteja wetu. Asante. Kiukweli dhamana ya mtuhumiwa inatakiwa itoke ndani ya masaa 24 baada ya kukamatwa kwake na pale ambapo kosa linadhaminika. Endapo kosa halidhaminiki, kwa kweli huo ni muktadha tofauti, lakini kwa makosa ambayo yanadhaminika, ni kweli jeshi la polisi kwa mtuhumiwa ambaye yuko chini ya mamlaka yao inabidi ndani ya masaa 24 awe ametoa dhamana. Lakini pia kuna sababu ambazo huwa zinapelekea mtu kunyimwa dhamana. Mojawapo ni kwa kuonyesha kwamba usalama wa huyo mtuhumiwa, lakini pia sababu zingine ambazo jeshi la polisi inaweza ikawa imezitoa pasipo kuwa na justifications ambazo zinaweza zikaeleza ni kweli, je, hicho kitendo kitatokea ama la.